Moses Phiri akiingia uwanjani, na umeona namna ambavyo mashabiki wa Simba walimpokea kwa furaha, bashasha na shangwe baada ya kumwona Phiri. Na mimi niliwaambia wana Simba, tuwe watulivu. Hakuna mtu yoyote ambaye anakwenda vitani ana silaha itakayomsaidia akaacha kuitumia makusudi. Phiri alikuwa achezi kwa sababu za kitaalamu za mwalimu, na ukifika muda nikawaambia Phiri atacheza tu. Robertinho hawezi kukaa na silaha ambayo anaamini itamsaidia alafu akaendelea kuikalia. Kwa hiyo umefika muda wake, General amepata game time, ameonyesha uwezo wake na amepiga penalti ya ushindi. Wana Simba anataka nini tena hii leo? Ni furaha. Tumemuona kijana wetu, na watu sio kwa sababu wana mahaba na Phiri, ni kwa sababu watu wanafahamu ubora wa Phiri, wanafahamu Phiri ana uwezo mkubwa, wanataka kumwona Phiri anaingia, na leo ameingia, amefanya maajabu makubwa. Tunakoendelea huko inakuwa nini, tutamuona zaidi kwa sababu anazidi sasa kupata ile game time na confidence. Kumbuka tangu mwezi wa 12 kama sikosei mwaka jana, baada ya kuumizwa pale Kagera, hajapata muda wa kutosha kuweza kurejea uwanjani. Leo amerejea, amepata dakika kariban 30 hivi, ameonyesha uwezo wake, amepiga penalti ya ushindi. Watu wale.
Ahmed, Ali Salim mwanzoni alivyokuwa anaanza kudaka pale, nikawa kama baada ya kuumia Manula, ikawa kama anamshikia Manula tu, anamshikia Manula, Manula akirudi ana kitu chake. Kwa performance anayoenda nayo, tunaweza kusema anaweza kumweka benchi mazima Manula akawa golikipa namba 1.
Sisi tunachokitaka ni kutengeneza ushindani kwenye kila nafasi. Hatutaki kumilikisha mtu. Mwanadamu ana kawaida ya kuridhika anapomiliki kitu. Sasa ili kumfanya Manula aendelee kwa bora zaidi, ni lazima Ali Salim naye vile vile awe bora zaidi. Ni lazima kuwe na options nyingi. Kwa hiyo Ali Salim kadri anavyoongezeka ubora, automatic ndivyo ambavyo Aishi Manula anaongezeka ubora, kwa sababu ushindani unakuwa mkubwa. Lakini kama haitoshi, inatupa sisi confidence ya kwamba leo hii Aishi Manula ameumia, tunakuwa tuna mashaka, tunapiga mmuzi, anadaka pale Ali Salim, mnakuwa hamna mashaka pale. Ali Salim hayupo, anadaka pale Hussein Abel. Kwa hiyo tunatengeneza ushindani wa ndani kwa ndani, internal competition, ili uweze kutusaidia kwenye pitch.
Semaji, tumeona Henock Inonga Baka ameumia na wakati anatoka nje tulikuwa tunaona kama anaugua sana. Hali yake ikoje?
Ameumia Henock Inonga Baka, ameumia bega. Madaktari wanamfanyia kwanza, amempatia huduma ya kwanza. Nilikuwa uzuri pale dressing room, alikuwa anaugulia, analia kikongo, lakini
Tupe kidogo hivi.
Kikongo.
Alikuwa analia hivyo.
Tulivyomshuhudia.
Mambo ya dressing room hayo.
Na tuliona Wakongo wengi hata kutoka timu ya Singida walimfuata.
Ameumia. Ameumia. Lakini kesho asubuhi atafanyiwa vipimo zaidi, examination kitaalamu inaitwa. Alafu unacheka nini?
Nimefurahi.
Examination, yani vipimo zaidi. Haya mambo ya English haya. Atafanyiwa vipimo zaidi kesho inshallah, tukiamka salama, na madaktari watatoa majibu juu ya mustakabali wake itakuwaje, na wala msio na wasiwasi. Kesho inshallah tutawapa taarifa kuhusiana na Henock Inonga Baka.
Semaji, tweet ya tajiri.
Ahmed,
Achana hiyo.
Ahmed, hatujamuona katika list ya wachezaji waliokatiwa vibali, hatujamuona Banda. Kuna nini kinaendelea? Wengine wanasema tolewa kwa mkopo, kuna nini? Kwa kuwa tuko na semaji, tunaomba tupate ufafanuzi kutoka kwako.
Peter Banda Afcon Doctor. Ni kweli kwenye orodha ya wachezaji waliopatiwa vibali vya kazi na kuishi Tanzania hayupo. Sasa tuwe na subira kidogo, nitapokea maelekezo kesho Mungu akipenda kutoka kwa uongozi wa juu juu ya mustakabali, kama kibali chake kinashughulikiwa ama kuna maamuzi mengine. Kesho inshallah tutajulishana.
Semaje, performance ya wachezaji wa Simba siku hii ya leo imetosha kiasi gani kusema kwamba mnakwenda kuchukua ngao ya jamii, mnakutana na mtani wenu Yanga Sports Club ambaye na yeye tumeona ameonyesha makali kweli kweli?
Kuna mtu anipigia simu hapa tukalewe.
Mnaenda kulewa? Mnakesha leo?
Karibuni Lama, karibu.
Mtalewa leo?
Umeacha pombe?
Tuma location. Tuma location. Semaje, utalewa sana?
Kanapenda bia. Yote kwa swali kwa semaje? Nilikuwa naanza kujibu afu nishasahau.
Nimekuuliza kuhusiana na performance ya wachezaji ambao umeona leo inatosha kusema kwamba
Kwanza hii ndiyo mechi yetu ya kwanza ya kiushindani. Kwa hiyo unaweza usione kila kitu katika perfection yake.
Tumecheza mechi nyingi za kirafiki, lakini hii ndio mechi ya kwanza ya kiushindani. Kwa hiyo ule ukamilifu wa 100% unaweza usiuone, na hii sio kwa Simba pekee. Tazama timu zote ambazo zimecheza mechi za kiushindani mpaka hivi sasa hapa Tanzania nazungumza, hakuna ile timu ambayo unaiona imecheza kwa ubora wa kuridhisha kweli kweli. Wengi bado tunajitafuta kwa sababu ndio mechi za kwanza kwanza hizi, lakini kwa Simba tumeridhika kwa sababu vitu vya msingi vya kifootballing tumeviona, na kadri tunavyoelekea manake ni kwamba timu yetu inazidi kuimarika. Kwa mfano Shemalon Fondo kuna muda alikuwa anazima mali alafu anatulia anaangalia. Manake ni kwamba kadri tunavyoendelea sasa itakuwa kizima mali pop, anaachia faster, tunaondoka. Ukimtazama mtu kama Onana alikuwa akichukua mali anaachia pop, manake ni kwamba kadri tunavyoelekea sasa huko atakuwa anaelewa zaidi wachezaji wa Kitanzania wanachezaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa tumeridhika kwa asilimia kubwa, lakini tutaridhika zaidi kadri tunavyoelekea.
Bwana atuambia Kibu Denis kazaliwa upya.
Kibu Deng leo nadhani alikuwa anatunza nguvu kwa ajili ya tarehe 13. Alikuwa hataki kujifungua ile kwa 100%. Sasa tunamwambia tu Kibu D amejitunza vya kutosha na tunampongeza, hajaumia. Tarehe 13 muda kama huu kuna mchezaji atakuwa anapelekwa hospitali kutibiwa, yule ambaye atathubutu kudaka shuti la Kibu Dennis.
Pumzi ya moto.
Nawahakikishia
Semaji bado anasema kwamba ule usajili uliowaambia wa kugawanyisha bahari bado hawajauona, yani muunganiko kama bado hivi.
mechi ya kwanza ukitia chumvi unaiacha kidogo, ifanyaje?
Kole.
Ikolee, au kama una haraka unakoroga mwenyewe. Kwa hiyo watu watulie, hii ni mechi ya kwanza. Usitegemee ukaona kila kitu itakuwa ni uongo. Usitegemee utaona kila kitu kimekamilika katika mechi ya kwanza. Hii ni mechi watu wanajitafuta taratibu taratibu, baadaye mipango itakaa sawa sawa tu.
Adhabu ya Chama imeisha bila shaka.
Tarehe 13 Chama atakuwa uwanjani inshallah. Na leo alikuwa amekaa anaangalia boli, analisoma. Okay. Kwa hiyo tarehe 13 anakwenda kuonesha makeki yake.
Salamu zako kwa mtani.
Tukutane Mkwakwani Stadium.
Semaji, hongera sana.
Asante sana.
Kwanza mimi nashukuru sana kukutana na semaji.
Mbona umenikatisha kaka? Acha nimalize.
Haya, ongea ongea.
Tumemaliza? Tumemaliza?
Tumemaliza tayari.
Kwa wanasimba.
Eh?
Kwa wanasimba.
Tukutane Mkwakwani. Yes, tutakuwa hapa Tanga kwa muda wa siku mbili hizi, Jumamosi na Jumapili inshallah. Alafu Jumapili tunakuja hapa Mkwakwani kwenda kumalizia shughuli yetu, lakini kesho tutakuwa na shughuli maalum ya kwenda katika shule ya Shamsi Maarifa iliyopo hapa Tanga, maeneo ya ndani tutaenda kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Ipo maeneo ya Duga hapa. Ya Duga.
Tuliona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kijana aitwaye Abdul Malik, ambapo wenzetu wa Utopolo walipeleka zawadi katika shule hile.
Walimkuta jezi ya Simba.
Kufika wakamkuta kijana, najua hii mtaikata tu, lakini sisi tutaenda.
Pelekeni.
Wakamkuta kijana Abdul Malik amevaa jezi ya mnyama. Unajua mnyama lazima utamjua tu, lazima utamkuta popote pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakamwambia bana, wewe kaa pembeni, wakakabidhi zawadi zao. Sisi kama Simba imetukera, imetuuma kuona mwana Lunyas mwenzetu anabaguliwa kisa msaada. Kwa hiyo hatuko tayari kuona hilo linapita kimya kimya. Kesho wana Simba wote wa Tanga na wale ambao wamekuja kutoka mikoa mbalimbali, saa 4 kesho tunakwenda katika shule ya Shamsi Maarifa kwenda kumfariji kijana wetu. Tunampelekea jezi mpya kwa sababu ana jezi ya long time kidogo, nampelekea jezi mpya ya mnyama, tunampa tiketi ya kuja kuangalia fainali, yani tunamta